Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha a'ta Allahu ahadukum khairan, mmoja wenu atakapopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kheri, faliyabda binafsihi, basi mali ile inufaishe nafsi yake, wa ahli beiti, na watu wa nyumbani kwake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inazungumzia mali, khairan kwa maana ya mali. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemnufaisha, amempa mali, basi mtu huyu jambo la kwanza anatakiwa yeye mwenyewe nafsi yake ale vizuri, avae vizuri, aishi vizuri, akae katika nyumba nzuri, awe na usafiri mzuri. Hii ndiyo manufaa ya mali. Sio wewe uwe na mali kisha wajitia dhiki, hulali kwa vizuri, huli vizuri, haina maana mali hii kwako wewe. Lakini jambo la pili ni watu wako wa nyumbani, nao pia wanufaike na mali ile. Sio wewe una mali, watoto wako unawapeleka katika shule za vichochoroni, chakula unachokula na watoto wako unawatia dhiki, nguo wanazovaa watoto wako ni balaa, matatizo katika nyumba yako, hii haifai. Jambo la kwanza, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku neema ya mali, mtu huyu atakiwa nyumbani kwake na ye mwenyewe wawe wanaishi vizuri kabla ya kuangalia mambo mengine. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale anapotupa mali tuwe wenye kunufaika nafsi zetu na wenye kunufaisha watu wetu wa nyumbani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.